وبركاته. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على المصطفى وآله وصحبه أولي الشرفاء. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. نبي أظلته الغمامة إذا مشى، وعن أمره جاءت إلى نحوه الشجر، وخاطبه ظبي الفلاة وضبها، ووافى إلى الظام بدعوته المطر. عليه سلام الله ما هبت الصبا وما غرد القمري واتسق القمر. وبعد، ndugu zangu Waislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, nimepewa makamu kubwa, lakini nguvu zangu kubwa pia tazielekeza kwa vijana wetu kule upande wangu wa kulia, kwa sababu bado kuna kelele zinasikika. Hakuna jambo lililotukusanya hapa ila mahaba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walomjua vizuri ni katika ahli baiti zake. Katika maneno mazuri kabisa aliyoyasema mama yetu Sayyidatu Fatima. Sayyidatu Fatima anasema, idha ishtadda shauqi zurtu qabraka bakia anuhu wa ashku la araka mujawibi faya sakina alghubaraa allamtani albukaa wa dhikruka ansani jamia almasaibi fa in kunta anni fi turabi mughiba fama kunta an qalbi alhazin bighaib. Sallu ala nabi. Shauku kubwa aliyokuwa nayo Sheikh Abubakar pamoja na sisi kufika hapa yanatukumbusha maneno ya Mama Fatima binta Rasulillah. Anasema, idha stadda shauqi, hamu yangu inapozidi, ewe mtume wa Allah, zurtu qabraka bakia, huwa nalizuru kaburi lako huku nikilia, anuhu wa ashku, nagugumia huku nalalama, la araka mujawidi, sikuoni ukimjibu baba yangu. Faya sakina alghubaraa, ewe unayeishi katika vumbi la udongo, allamtani albukaa, umenifundisha mimi mwanao kulia, wa dhikruka amsani jamia almasaib, dhikra yako imenisahaulisha misiba yote. Fa in kunta anni fi turabi mughiba, kama leo wewe hauko na mimi umepotelea katika tabaka la udongo, fama kunta an qalbi alhazin bighaib, kwenye moyo wangu wenye huzuni huwezi kuondoka ya Rasulullah.
Sallu ala nabii.
Zimetukusanya leo nukta tatu kubwa mtazigusa, ambazo alizigusa Sayyidina Al-Abbas baba yake mdogo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndiyo nukta kubwa zilizotuleta. Nukta hizi alieleza maisha ya Mtume kabla hajakuwepo, akaeleza maisha ya Mtume wakati anazaliwa, akaeleza maisha ya Mtume baada ya kuzaliwa. Katika maneno walioyanukuu mashekhe, alimwambia Mtume, warakta nara al-khalili muktatima fi sulbihi anta kaifa yahtariq wa anta lamma wulidta ashraqat al-ardu wa da'at binurika al-ufuq fanahnu fi dhalika ad-diya wa fi an-nur wa subul ar-rashad nahtariq.
Nukta ya kwanza anayazungumza maisha ya mtume kabla hajaja, akasema waradta nara al-khalili muktatima, umeingia wewe katika moto wa Khalil Ibrahim ukiwa umejificha fi sulbihi, katika mgongo wake. Kaifa yahtari, yawezekana vipi Khalilur Rahman aungue katika ule moto waliouwasha watu wake? Kama ilivyoripoti Qur'an, qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim faaradu bihi wa aradu bihi kaida faja'alnahum al-akhsarin. Baada ya kukata ile miungu yao wakakasirika, wakasema qalu harriquhu, huyu mtu kachezea mungu zeni huyu, wansuru alihatakum, muitetee miungu yenu aliyoikatakata, in kuntum fa'ilin, kama kweli nyinyi mko serious. Allah anasema qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim faaradu bihi kaidan, walipomtakia vitimbwi, wa aradu bihi kaidan, walipotaka kumuua, faja'alnahum al-akhsarin, tukawafanya ni watu wenye hasara. Al-Imam al-Qurtubi anasema walikusanya kuni zao mwezi mzima, kila mwanakijiji alete kuni ya kumchoma mtu mmoja. Sayyidina al-Abbas akaripoti maneno haya baada ya kutoka nukta ya kwanza, akasema wa anta lamma ulidta ashraqat al-ard, na wewe baada ya kuzaliwa ardhi ilinawiri, wadaat binurika al-ufuq, na anga likaangaza kwa nuru yako. Wengine wakaripoti wastanarat binuriha wihadu al-harami wa ruba wa kharaja ma'ahu nurun adaat qusuru ash-sham al-qaisariyya. Huyu ndo ametukusanya hapa Nabii Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, tuwe watulivu, tuwe wanyenyekevu kwa watu wakubwa walioko hapa, vizazi vyetu vipate baraka, ili wawe watetezi wa majambo haya pale tutakapokuwa sisi hatupo. Tusizalishe vipaji vya kujifungia ndani na kuhifadhi sura ndefu ndefu kuja kuwataabisha watu kwenye misikiti, kwa sababu ndiyo jamii tulionayo sasa hivi. Anajifungia ndani. Kuna mtu mmoja akajifungia ndani, kahifadhi, kaja katika swala al-maghrib, kawaswalisha watu mpaka wamechoka. Walipomaliza wale wazee walikuwa ni majasiri, kwambia kijana njoo, siku nyingine tena hii usirudie, huku kuna wazee, kuna madhaifu, kuna wagonjwa, kuna wenye haja. Yule kijana akasema sirudii tena wazee wangu. Aisha akatangulia akasoma sura al-Fatiha, anamaliza, fajaala yufakiru tawila, akawa anafikiri sana, au niwapige sasa sura gani? Wazee wakorofi sana. Mwisho uzalendo ukamshinda uzalendo. Akawauliza, ndio vizazi, akawauliza hivi Abasa itawatosha?
Sallu ala nabi.
Watu kule wakasema jamaa kaisha tuharibia mambo. Wale watu wamenyamaza kimya, sasa wanatafakari wafanyeje. Akauliza tena, jamaa, Abasa inawatosha? Akatokea mjinga mwenzie kule, akaambia wewe si uikate tu, wewe ikate tu kwanza, wewe inasomwa mara mbili, unaweza ukasoma mara ya kwanza ukaimaliza mara mbili. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivyo ni vitu vya Sheikh Uthman Ndaki kutoka.